Wake. Sasa wakaanza kuingia rohoni wa kumtafuta Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwilini walimkosa, walijaribu kutafuta kosa mwilini wakakosa, wakasema sasa itabidi tuingie rohoni. Sijui mnanielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Walimtafuta Danieli kwa kila njia, wakajaribu hivi, hakuna. Tutasema nini? Maana hatuoni kosa kwa mtu huyu. Wakajaribu hivi, hakuna kabisa. Hata tukienda kwa mfalme atasema mwacheni tu. Tufanyeje? Tutafute sababu yenye itamfanya Danieli hapo apatikane, na ni kwa sababu ya habari za sheria wa Mungu wake peke yake ndiposa tutampata Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu la Danieli linazidi kutiliwa makali. Yeye hajajua, lakini kumbe huku nyuma kuna mambo yanapikwa sirini. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema wapendwa ukistahimili, maana angekuwa Danieli ni hivi hivi akipata hiyo njama labda angetoroka kwa ile ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuendelee kusikia Danieli alibeba aje hii hali. Bwana Yesu asifiwe. Maana ingekuwa ni mimi na wewe, ningesikia tu kidogo hata neema kuna hii, ningesema ningeresign kazi, kumwambia mfalme mimi hapana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Danieli hakuwa na shida wala shaka. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaendelea, tuko mstari wa 6. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario uishi milele. Mstari wa 7. Mawaziri wote wa mfalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikabidi waunde sasa, watengeneze sheria mpya waipeleke kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Wakatafuta, afadhali hapa tuunde sisi grupu, tujaribu kuona ni nini tutafanya ili tukipeleka kule kwa mfalme kapate kukubalika na iwe vile tunavyotaka sisi iwe, si ati vile mfalme anataka. Hapana, sisi vile tunataka iwe hivyo hivyo. Wakabidi wakamsukuma mpaka mfalme afanye vile wale wanataka. Kisa na maana anatafutwa Danieli. Danieli sasa majaribu inazidi kupamba moto, ila hajajua bado, yeye anaendelea tu na shughuli zake. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mstari wa 8. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika.